Hujui mwanadamu, huenda mauti yakakujia ghafla, uwe huwezi kuishi kile kipindi ambacho ulidhani utakidiriki au watarajia kuwa utakiishi kipindi hicho. Wewe watarajia kuwa utaishi umri fulani, lakini umri hauko katika mikono yako. Umri uko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu wakati ni ghali sana, na wengi katika sisi tutakumbuka ughali wa huu wakati, wakati tunapofikiwa na mauti. Hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. Mauti yashamjia sasa, ndiyo akumbuka umuhimu wa wakati, atamani lau kama atarejeshwa duniani afanye amali. Na hii ndiyo umnia ya watu walioko makaburini saa hii, wale ambao tayari washazikwa, wamefariki wakazikwa. Kama kuna kitu wakitamani ni kupata wakati, na hawaupati. Wapate wakati warudi duniani wafanye ibada, angalau rakaa mbili mtu swali, lakini hapati. Mimi na wewe bado tuko katika uhai wa dunia. Bali watu wa motoni, kama kuna kitu ambacho watakiomba sana ni kupewa muda angalau waje warekebishe amali zao ziwe njema. Wamejua huko ndani ya moto wa Jahannam umuhimu wa wakati. Ya laitana nuraddu wala nukadhiba biayati rabbina wanakuna minal mu'minin. Lakini wengi katika sisi tuchezea wakati.